Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Ijumaa, juma la nne, kipindi cha Pasaka. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 26 hadi ya 33 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mwinjili Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, basi twaijuaje njia? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu wapendwa, Injili ya leo inatupa ujumbe wa matumaini na mwongozo kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Maneno haya si kauli tu, bali ni mwaliko na wito kwa kila mmoja wetu kumwendea yeye na kupata ukamilifu ndani yake. Katika maisha yetu mara nyingi tunajikuta katika njia panda bila kujua ni njia gani ya kuchukua. Tunatafuta uongofu, tunatafuta ishara na tunatafuta njia. Hapa Yesu anajionyesha jinsi hiyo kwamba yeye ni njia, ukweli na uzima. Anaposema mimi ndimi njia, anatualika kumfuata, kutembea katika nyayo zake, kuishi jinsi alivyoishi katika upendo, katika huduma na katika ukweli. Yesu anaposema mimi ndiye ukweli, anatupa changamoto ya kuachana na minyororo ya uongo, udanganyifu na dhambi. Anatuita tuishi katika nuru ya ukweli wake, ukweli unaoweka huru na kutoa uzima. Yeye ndiye ukweli wa mwisho, utimilifu wa ahadi zote za Mungu. Na Yesu anapotangaza mimi ndimi uzima, anatukumbusha kwamba lengo letu kuu si tu kuwa na uzima, bali kuwa nao kwa wingi. Maisha ndani ya Kristo ni maisha yanayoishi kwa ukamilifu zaidi, maisha ya furaha, amani na upendo. Lakini tunafikaje kwa Baba? Yesu anatoa jibu, hakuna mtu anakuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ndiye daraja kati yetu na Baba. Yeye ndiye mpatanishi wetu, mtetezi wetu. Kupitia yeye, pamoja naye na ndani yake, tunaweza kumfikia Baba. Kwa hiyo, tunapotafakari Injili hii, tujiulize, je, tuko tayari kumpokea Yesu kama njia yetu, ukweli wetu na maisha yetu? Je, tuko tayari kumfuata, kuishi katika ukweli wake na kutafuta uzima ndani yake? Tuombe neema ya kusema ndiyo kwa mwaliko wake, kumkumbatia kama njia yetu, ukweli wetu na maisha yetu. Lakini pia leo kanisa linatuwekea Mtakatifu Kleti, Papa na mfiadini, ambaye anatoa mafundisho bora kwa ajili ya kutengeneza hali za Wakristo, akihimiza watu kupokea sakramenti mbalimbali za kanisa kama njia pekee ya kumwendea Baba na kufikia uzima wa milele.
Vilevile kupitia mfano wa Mtakatifu Kleti kwetu tunakumbushwa pia kuifuata njia ya kuwahudumia wengine kama wajibu pekee wa mwanadamu katika kutimiza amri ya mapendo ya kumpenda Mungu na jirani. Tujitoe kwa ajili ya wengine, tuwafundishe watu njia ya kujua ukweli na kuwanufaisha wote katika kuwa na tumaini kwa Kristo aliye chanzo cha uzima na yetu yote katika maisha yetu. Lakini tunaposherehekea siku ya leo tarehe 26, tunakumbuka siku ya muungano wa taifa letu. Tukumbuke kuishi katika ukweli, ukweli ambao utafanya tuishi katika umoja, upendo na mshikamano. Tudumu katika kumtumaini Mungu, kila mmoja akijifunza namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli bila kujali hali zetu. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mlinzi wa taifa letu, na kwa maombezi ya Mtakatifu Kleti Papa na mfiadini, Mungu atuzidishie kudumu katika kuifuata njia yenye ukweli na utakatifu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyokuletea tafakari hii ni mimi Frater Noel Erasto kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
na tulipokee